Songeni nyuma tupate kitu. Kwa chache tunang'ang'ana tena.
Na mimi nitaongea support, na nimeona na mimi changamoto ambazo Ocean Road wanazo. Kwa hiyo kwanza Jumatano tumeshaomba kibali, siku ya Valentine tutakuja hapa kula nao chakula wagonjwa, kuwaletea zawadi mbili tatu, na naomba na nyinyi mje kutunga mkono. Wapenda nao ni pamoja na wagonjwa, wagonjwa inabidi tuwafariji, lakini namuona mdogo wangu hapa Hamo, naye nitamuomba nisindikize Jumatano mzee, kama utakuwepo mjini, tuje kula chakula cha mchana na wagonjwa hawa. Wanahitaji sana faraja. Katika watu wanaohitaji faraja, katika watu wanaohitaji support ni wagonjwa. Alafu ugonjwa unajua hauna mmoja. Unaweza ukaniona leo mimi mzima, ukamwona Hamo hapa mzima, ukajiona wewe mzima, kesho na kesho kutwa ukawa hapa. Kwa hiyo lazima kitu kikubwa tunachohitaji ni support yetu.
Safi. Nimefurahi kukuona na Harmonize. Wengi wamekuwa wamuone Harmonize kwenye matukio yako wakajua labda wewe na Harmonize hamna ukaribu huo.
Ah, that's my brother.
Huyu mdogo wangu sana. Yaani mdogo wangu sana, kutoonekana au kuonekana haijalishi, lakini mimi naye haijawahi kukwazana.
Ndio.
Haijawahi hata kwa bahati mbaya, yani hata ile kwa kwani na yeye, kwa sababu sisi ni ndugu, unajua wote tuko katika nchi yetu, wote sio Tanzania, tunapendana, tunacharurana na mdogo wangu na namsupport.
Na haitakuja kutokea inshallah brother.
Yeye anajua na mimi ananisupport.
Day one.
Yes, toka day one.
Sasa brother Haji, unahisi kwa nini watu walikuwa wanadhani nyinyi wawili mlikuwa mko na utofauti?
Kwa sababu mimi rafiki yangu Diamond, kwa hiyo wakati mwingine ndio hiyo sababu, lakini hatuna ugomvi wote mimi na huyu. Kwa sababu hata na huyu akikutana na Diamond sio kwamba haongei.
Asa wewe Diamond rafiki yako, mimi ni kaka yangu.
Wewe huyu kaka yake.
My brother.
Kwa hiyo sisi wote.
Harmonize, Harmonize.
Ah, mimi sija kufanya interview bwana.
Okay. Safi.